Mvulana wa Uganda na pia mnenguaji wa breakdance. Hii ndiyo kazi Kato Katongole hupenda kufanya.
And I want to be training others and they know dance. Some of them, they say that dance is anything that you do just for fun, but not like that.
Ninataka kuwafunza wengine ili wajue kucheza densi. Baadhi yao husema densi ni kitu unachofanya kujifurahisha tu, lakini sivyo. Unapocheza densi ni kama unahadithia ama unazungumzia jambo fulani.
When you are dancing, you are like making a story or talking about something.
Ikiwa mvulana huyu mwenye umri wa miaka 12 hachezi densi, yeye huchora. Mwalimu wa Kato wa uchoraji ni shabiki wake nambari 1. Mwalimu huyu amempeleka Kato kwa walimu wa kucheza densi.
This kid had ever seen those people on TV, but didn't know them, he didn't know where they are, and he didn't know what they do.
Mvulana huyu amewaona watu hao kwenye televisheni, lakini hakuwajua wala wapi waliko na kile wanachofanya.
So I came into intervene and I got a boy.
Hivyo nikaja na nikamkuta.
Mara kwa mara, Kato hujifunza hapa. Mkufunzi wake ameshatambua kipaji chake.
His attention span is amazing for a young kid of his age.
Umakinifu wake ni wa kipekee ukizingatia yeye ni mtoto. Nafikiri umakinifu huo ni kutokana na mapenzi yake kwa sanaa.
But I think the attention span comes from the passion that he has for the art.
Watoto wengi hapa hutoka mitaa ya mabanda katika mji mkuu wa Uganda, Kampala.
No one is forcing him to do what he does.
Hakuna anayemlazimisha kufanya anachofanya.
He comes here, warms up, stretches, goes into classes, and he learns.
Anakuja hapa kufanya mazoezi kisha anaenda darasani.
Densi inawasaidia kulenga na kufanyia kazi ndoto zao kubwa kubwa maishani.
I wish to become an international hip hop trainer and dancer, and I want to make my own building. There I teach children, old people, and I make something big, like a big building.
Ninatamani kuwa kocha na mchezaji mnenguaji wa kimataifa wa hip hop, na ninataka kujenga nyumba yangu ambapo ninaweza kuwafunza watoto na hata watu wazima. Nitawalika yatima na wale wasiokuwa na wazazi, walio na talanta ya kucheza densi ila hawana mahali pa kucheza.
I put there children who don't have parents, orphans, those children who dance but who has the talent of dancing, but they don't have where to dance and they are on streets.
Wanaorandaranda mitaani nitawaleta pamoja na watakuwa kama mimi.
Then I bring them together when they dance and they will become like me.
Akiwa nyumbani, mama yake anamsaidia. Anatumai densi itasaidia kuyainua masilahi ya familia.
Njagala abeere nga w'amaanyi nga bwe ndaba abazinyi abalala.
Ninamtakia mwanangu kila la heri. Ninamtaka awe nyota. Wapo wanamuziki ambao wamefanikiwa vile vile wanenguaji.
Waliwo abayimbi, waliwo n'abazinyi, naye ate waliwo abazinyi nga baaki?
Ninataka afaulu sana maishani.
Nga b'amaanyi kye mwagaliza.
Kato anajua kuwa densi bila elimu haiwezekani, lakini hata shuleni anatumia nafasi kidogo kuwaburudisha wenzake.